Mtazamaji, ni kukaribisha katika kipindi chako kizuri sana, kipindi kinaitwa Kilimo Kinalipa. Kipindi hiki ni kipya, sio sawa na vipindi vya kilimo ambavyo umekuwa ukiangalia. Kipindi hiki kina lengo la kukutajirisha ewe Mtanzania, hasa mkulima. Kinataka kukubadilisha kutoka katika kutegemea kilimo cha chakula tu kwenda katika kutengeneza, kufanya biashara na kutengeneza kipato, na si kipato tu, kipato kikubwa tena endelevu. Uwe nami katika kipindi hiki. Mimi ni Janet Leonard na nitakuwa na mtaalamu mwelekezi amebobea katika masuala ya kilimo na atatuambia kwa namna gani mkulima unakwenda kubadilika sasa, unakwenda kutajirika na hata kuitajirisha nchi yako ya Tanzania. Uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na sasa nikukaribishe na nikukutanishe na Bwana Herment Mrema ambaye yeye ndiye mtaalamu ambaye anakwenda kutufunulia hasa hiki kilimo kinalipa kwa namna gani. Bwana Herment, karibu katika kipindi.
Asante sana, asante sana Janet.
Kwanza nikupongeze kwa wazo hili ambalo linakuja kumkomboa mkulima na Mtanzania kwa ujumla.
Naam, asante.
Tunajua nchi yetu kwa Tanzania mkulima anatengeneza kama asilimia 75 hivi, na ndio muhimili wa maendeleo ya nchi, kwa sababu ndio chakula tunapata. Bila chakula mimi na wewe tusingekuwa hapa.
Kabisa.
Lakini huyu mkulima anaishi maisha duni. Sasa wazo ambalo umetuletea kwamba kilimo kinalipa, mimi nakupongeza. Lakini sasa hebu tuambie, mimi mkulima, hebu niambie hicho kilimo kitanilipa vipi?
Oh.
Karibu.
Asante sana, asante sana. Ni furaha iliyoje kuwa hapa kupata fursa hii ya kukuelezea hasa kilimo kinalipa. Na tuzungumza kilimo kinalipa na maana gani? Kilimo kinalipa kwa sababu mambo ya kawaida tu kwamba kilimo ni uhai. Kilimo ni chakula. Kama wewe unavyojua kwamba bila kula wote hatungekuweko hapa. Kwa hivyo tu kilimo kinaonyesha jinsi kinavyotulipa.
Aha.
Ukiangalia kipato, hakuna mtu yeyote anaweza kupata kipato nje ya kilimo. Kwa hiyo kipato kikubwa sana kinapatikana kwenye kilimo, na ndio maana kilimo kinaendelea kuwepo.
Aha.
Tatizo, je, kipato hiki ni cha uhakika na ni endelevu?
Lete maneno sasa.
Sasa kwa vile kilimo kinalipa, kilimo ni uhai, kilimo ni raha, kilimo ni matumaini, kilimo ni kujiamini, kujitambua, kuthubutu, upendo. Kwa sababu ukiwa umekula, umeshiba na una kipato endelevu na cha uhakika, kitu gani cha hizi ambacho unakihitaji? Umefika. Sasa tunachokifanya sisi katika kilimo hatukitendei haki.
Kwa namna gani?
Kilimo tunakifanya kama mazoea. Mkulima analima mradi amelima, kila mtu analima kipeke yake. Huyu anachukua mbegu anayoijua, huyu anapanda anavyopenda, huyu mwingine anaweka mbolea, mwingine haweki, mwingine anavuna, mwingine havuni kabisa, mwingine anauza mazao yakiwa shambani. Basi unakuta kwamba kilimo kile japokuwa kinalipa kwelikweli, lakini ni vurugu.
Mimi nakushangaa unavyosema hivyo kwamba kinalipa na hayo mazingira unayoongelea. Miaka mingi mimi nimekuwa Mtanzania, mababu nimekuta ndio hivyo hivyo wanavyolima, kila mtu analima peke yake kivyake, huyu analima mpunga, huyu analima mahindi kivyake na malengo yake tofauti. Sasa wewe unaniambia katika haya mazingira haya unataka kunibadilisha kitu gani? Unataka kuniambia nini mzee Mrema?
Nataka kuambia hivi, ni wakati umefika mkulima alime kilimo cha kibiashara.
Kipi hicho? Niambie kwa namna gani?
Tuondokane na kilimo cha mazoea.
Aha.
Kilimo cha kibiashara kitakuwa kinazungumza lugha hii moja. Mkulima ambaye ni mfanyabiashara, nia yake ni kupata faida, na ili apate faida ataacha kuuza mali ghafi, ataacha kuuza mazao yake akiwa shambani, na kilimo chake kitatumia lugha hii, kitazungumza lugha hii moja. Mbegu atakayotumia itakuwa ya aina moja, itakuwa na ubora unaotakiwa, mashamba yale yanatakiwa mbolea inayotakiwa, na mashamba yale yatapaliliwa, yatavunwa, mazao yale yatasindikwa, yatawekwa ndani ya ghala, Kama ni kukobolewa, kama ni kusagwa, yatafungashwa na yatauza kama mali ya mkulima ikiwa na nembo ya mkulima. Na hicho ndio kinachotakiwa kifanyike. Sijamwambia mkulima afanye haya mambo peke yake. Mkulima anatakiwa afanye kazi na watu, wafanya biashara wowote wale, hawafanyi kazi peke yao. Kwanza wakulima lazima wawe wengi, wawe ndani ya kikundi, wawe wana mashamba mengi makubwa. Kama ni wakulima 20 ndani ya kikundi wenye eka mbili mbili ndani ya kikundi, wana shamba la eka 40 tayari. Na hilo shamba litakuwa linazungumza lugha moja kwa sababu litasimamiwa na mtaalamu huyu mmoja ambaye atahakikisha kwamba litakuwa na mbegu inazungumza lugha moja. Shamba hili litahudumiwa na mbolea, madawa, na kitakachotoka ndani ya kile shamba kitakuwa kinazungumza lugha moja.
Mzee Mrema, ninajitahidi kuwaza mimi mkulima ambaye nina hekari kama nina robo hekari, lakini kuna jirani yangu yeye ana uwezo wa kuwa na hekari 10, ndo jirani yangu pale. Inawezekanaje mimi nikafaidi, mimi nikaanza kufanya biashara, nikaingia kwenye hicho kilimo kinachopa cha biashara pamoja na jirani yangu ambaye yeye ana eneo kubwa na ana huo uwezo na mimi sina uwezo?
Ndio maana tunazungumza kilimo biashara. Kwanza tunazungumzia ongezeko la thamani. Tunasema hivi, ili kilimo cha kibiashara kiwe kinalipa kweli kweli, lazima kiwe ambacho kwenye mfumo wa ongezeko la thamani. Na thamani ya kwako wewe mkulima mdogo itaongezeka kwa kutokana na elimu uliyoipata. Elimu ya kilimo biashara.
Nani ananipa hiyo elimu?
Ndio kazi ya sisi sasa ARUDESI, tukishirikiana na wataalamu wengine wengi ambao wamezagaa hawana kazi za kufanya. Tutawakusanya hawa watu, tutawapa elimu ya kutosha. Wao watakuwa ni wataalamu wanaotuwakilisha sisi kwa kila maeneo mbalimbali kutoa elimu ya kilimo biashara.
Mzee Mrema, mkulima wa Kitanzania wengi wamekuwa na machungu kwa sababu kumekuwa na miradi mingi sana ya kuambiwa kwamba watafaidika kutokana na kilimo. Wengi naamini wamekwisha kusikia, lakini hakuna mabadiliko. Kama ni elimu, kuna wengine wengi wameshaipata elimu, lakini hakuna mabadiliko. Kipi cha tofauti unachokileta Mrema?
Kwanza cha tofauti tunachokileta sasa hivi ni kutoa elimu kwa wakulima waweze kuamini na kukubali kabisa kilimo ni kibiashara, kwa kuwapa elimu mpaka wabadilike kimawazo, kimaono, watambue kwamba kilimo wanachokifanya ni cha mazoea, na tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba wakishirikiana na wataalamu ambao watasimamia mashamba yao. Mkulima sasa, kwa vile anaamua kufanya kilimo cha kibiashara, atahitaji kutumia mashine, matrekta, pawatila, jembe la ng'ombe. Sasa hilo jembe, badala ya mkulima mmoja mmoja ambaye ameelewa kwamba kilimo ni biashara na lazima atumie mashine, alime kwa wakati, alime inavyotakiwa, ili atumie vyombo vya kitaalamu kama mashine na kadhalika, badala ya mkulima mmoja mmoja kwenda kutafuta hivyo vyombo, huyu mtaalamu anayesimamia shamba lake, yeye ndio atakaa anasimamia kuhakikisha vinapatikana. Sasa changamoto utakuwa kwamba atapataje pesa? Yeye mkulima hana mtaji.
Hana mtaji na amezoea kwamba katika ile eneo lake dogo anapata chakula kinachomtosha yeye na familia yake tu, hahitaji ziada.
Kwanza elimu tunayompa mkulima ni kwamba aelewe kwamba hakuna kilimo chochote ambacho sio cha kibiashara. Hata anavyolima kwenye nusu eka yake, robo eka yake, yeye anafanya biashara yeye mwenyewe, anakuwa ndio duka la kwanza, yeye ndio mnunuzi wa kwanza yale mazao yaliyozalisha pale. Sasa anajiuzia mwenyewe kwa sababu anatumia gharama kuzalisha, anajiuzia mwenyewe, anakuta kwamba badala ya kwenda kununua kwa jirani au dukani au kwa mangi au kwa nani, anajiuzia ye mwenyewe.
Yaani ananunua kitu alichokitengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo inamlazimu Atambue kwamba gharama kiasi gani ametumia kuzalisha ile debe moja la mahindi na yeye limemgharimu kiasi gani. Kwa hiyo gharama ile aliyotumia ndio gharama ya alichojiuzia yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kilimo chote kile ni cha kibiashara, kwa sababu kuna kubadilisha nguvu kazi na unachokipata kutoka na nguvu kazi yako.
Eti mkulima, unadhani ni lazima kila mkulima awe tajiri? Kama mtu una eneo lako dogo na umezoea kuwa unalima, unapata kipato kidogo ambacho kinakusaidia kumudu gharama za maisha katika familia yako. Ni lazima kweli kila Mtanzania mkulima awe tajiri? Hebu tuambie Mrema.
Kwani na ubaya gani?
Tunataka nijue.
Mkulima tajiri ni yupi?
Aha.
Mkulima tajiri ni yule anayejitosheleza na mahitaji yake kufuatana na ngazi yake.
Mhm.
Kwa mfano, nakuta mtu anatafuta hela anunue baiskeli, yule anapambana kweli kweli apate baiskeli. Mwingine anasema ningepata pikipiki. Mwingine anasema do, nataka ninunue gari. Mwingine anasema nimechoka kuendesha gari dogo dogo, nataka kuendesha gari la four wheel drive au gari la kubwa kidogo. Hizo ndio ngazi za utajiri. Ni tajiri ana baiskeli, ni tajiri ana pikipiki, ni tajiri ana gari. Sasa kwa mkulima yeyote yule ana utajiri kufuatana na ngazi yake. Sasa tunachokiangalia ile robo yake ambayo inampa gunia 2 labda ya mpunga, je, ina uwezo kumpa gunia 10? Na kama ina uwezo kumpa gunia 10, kuna ubaya gani?
Mhm.
Atakuwa anaishi maisha mazuri zaidi, atakuwa anakuwa na raha zaidi na kilimo chake, na ndio tunachokitafuta hapa duniani. Kwa hiyo tunachotafuta hapa ni mkulima awe raha ya roho, kilimo chake kile kimpe raha, kimfanye kwamba kilimo kinalipa kweli kweli, kwa sababu kilimo ni chakula, kilimo ni raha, kilimo ni kipato.
Aha. Mhm. Basi sawa, nakubaliana na wewe. Naanza kukubaliana na wewe kwamba kilimo kinalipa.
Naam.